Dola ya Marekani inabeba uzito wa asilimia 86 kwenye international transactions. Ndio maana kutokana na sera hizo dola zimeadimika karibu dunia nzima. Kwa hiyo tunapotafuta hizo dola, maana wengine wanakuja kuziulizia Benki Kuu. Sisi Benki Kuu tangu mwaka 92 tulivyofanya uchumi kuwa huria nchini Tanzania, ile trade liberalization. Sasa hivi Benki Kuu hatuhodhi, hatushikilii fedha za kigeni. Badala yake fedha za kigeni nchini zinapatikana kutokana na biashara za watu. Kwa hiyo ukipata bidhaa ukauza nje ya nchi utapata fedha za kigeni. Tumeona ukifanya shughuli za utalii, kwa sababu miamala ile unakaribisha watalii kutoka nje, na maana unauza huduma ya utalii. Kwa hiyo tunapata fedha za kigeni. Fedha nyingine tunazipata kupitia miamala ya labda kutoka kwa baadhi ya Watanzania walioko nje wanapofanya remittance. Wengine ni pale tunapokopa au kupata fedha za kigeni kutoka kwa washirika wa maendeleo. Kwa hiyo hizo ndio njia pekee zinazotuletea fedha za kigeni. Kwa sababu sasa tunasimamia swala la ile biashara ya kimataifa, katika urari wa biashara za kimataifa tumejikuta tuna nakisi ya fedha za kigeni. Yaani tuna ile deficit kwenye balance of payment. Sasa hiyo ndio inayofanya tuwe na upungufu huu, lakini bado kiwango cha upungufu nchini ni kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Tunaendelea kusupport pale inapowezekana, na bado tunao akiba ya fedha za kigeni ya karibu dola bilioni 5.1 zinazokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi takribani 4.9 mpaka sasa. Kwa hiyo bado ukwasi upo wa kiwango cha kuridhisha kwa mahitaji na matumizi ya serikali, lakini bado tunahimiza wadau na wananchi mbalimbali waendelee kufanya shughuli za kiuchumi ili ziongeze upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini na tuendelee kusapoti kwenye uchumi wetu. Kwa sasa ninaona Tanzania bado tunao tatizo la uadilifu na baadhi ya watu kukosa uzalendo na wengine kama nilivyosema kushindwa kutumia vizuri elimu yao katika kutekeleza majukumu yao ndani ya sekta ya fedha. Kwa mfano, hivi karibuni tumeshuhudia wapo baadhi ya watu katika sekta ya fedha ambao wamekuwa wakifanya vitendo visivyo vya weledi na visivyo vya uaminifu katika biashara, na wakati mwingine wakisababisha hasara kwenye mabenki au kwenye biashara wanazozisimamia. Na wakati mwingine tumeona wengine wakishirikiana na watumishi au wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kukopa au kutengeneza miradi ambayo inachukua fedha kwenye mabenki na wanashindwa kurejesha. Tumeona wengine wakishirikiana hata na mabenki kufanya ubadhirifu au kudokoa kwa wafanyabiashara na hata kwenye amana za wadau. Tumesikia tetesi wakati mwingine watu wakilalamika wamefanya miamala ya kidijitali kwenye mifumo ya kielektroniki ambayo labda inaishia kupoteza fedha, na hiyo imepelekea wakati mwingine kuwa na mikopo chechefu kwenye mabenki na sekta mbalimbali.